Kwa salama kabisa.
Niko salama kabisa.
Okay, kuna AUC chairmanship. Raila Amolo Odinga ako kwa race ya AUC chairmanship. Unadhani Raila Amolo Odinga atashinda AUC?
My friend, kwangu mimi sitaki kuwadanganya Wakenya. Mimi nataka kuambia Wakenya ukweli, hata wale wenye wanaomba wanaomba bure. Mimi sidhani kama Raila hii kitu anaweza chukua vile mnafikiria kirahisi hivi. Hivyo ndio kitu ya kwanza naweza waambia, kwa sababu nataka kuambia hivi, ukumbuke handshake ikikuja 2020, ilikuwa 2017, Raila wakatembea na Uhuru, Uhuru akamtengenezea njia huko kwa, akamfanyia kila kitu mpaka wakafungua ile airport, wakafanya kila kitu.
Mbona useme hivyo?
Tukikuja kurudi kwa uchaguzi, tukaona Raila pale nini, Raila pale State House ameshika carpet ya red na Ruto huko anatangazwa mshindi. Sasa mimi ndio kwa sababu najaribu kuambia Wakenya, bwana, hata heri mungeniombea mimi nibadilike kuliko mnaombea mtu mwenye alikuja akatengenezewa barabara Bondo, na hiyo hakukuwa na barabara, akatengenezewa, akakuja akafanyia kila kitu na kukuwa president.
Ya kuwa president.
Jamaa yani akashindwa mpaka mwenyewe akakuwa tena tujui kama ni president. Sasa yeye amedanganywa huko, ameambiwa wewe kutandika carpet unakuja kutembea pale, kumbe mtu mwingine ndiye anakuja kutembea tena, ni kwa State House, si mahali kwingine. Na mwingine anatangaza huko, Ruto anatangaza akiwa na bibi yake na mama yake, naye ako State House. Sasa ukiniambia kweli, wajameni Wakenya wenzangu, si ati tunamuombea vibaya. Hii sasa ya AU mko sure? Sasa huko nani atakuja kumuombea? Mimi siwezi nikasema namuombea ati nitaombea Raila.
Lakini President William Ruto ndugu yangu amejitolea kusupport Raila, ku make sure Raila ameenda AUC ndugu yangu amejitolea kufanyia kampeni.
Ukumbuke pia Uhuru alifanya kampeni hapa Kenya, alifanyia Raila mpaka wakakuja hapa Jacaranda, wakaenda wapi, mpaka akasema usione mzee anakimbia polepole ukadhani aweza akafika kwa sasa.
Alifanyia Raila.
Kama ni Uhuru ndiye alifanya the same same na Ruto pia anafanya the same same. Sasa tofauti ya Uhuru na Ruto iko wapi? Hiyo ndio swali tunafaa tujiulize. Na ile ukumbuke ile ni AU. Hii si kama hapa Kenya. Kule wenye wanaenda kusimamia ni tofauti. Na pale hakuna tena kusema ati oh ameniibia ama oh hakuna Chebukati huko.
Hakuna Chebukati huko.
Huko hakuna mtu anaitwa Chebukati. Huko wale wenyewe wanajua vile wanapiga kura. So mzee, sisi tunaombea mzee, mimi naombea mzee ile maneno yenye, maombi yenye namuombea, yeye akianguka AU, akuja afika hapa, tumpeleke Karen, tusafishe kwa Karen, tumrudishe Bondo. Hiyo ndio kitu naweza waambia. Lakini saa hii kudanganya, hata mimi rafiki yangu nikianza kuambia, kama unaweza kubali hata nisome zile countries zenye saa hizi kwa chemist Raila Amolo Odinga, nikikubali nizisome, naweza zisoma.
Raila Amolo Odinga. Unasema nikikubali? So hebu soma countries ziko against Raila Amolo Odinga AUC.
Sasa nikisoma ndio hizi Wakenya wenzangu na Afrika mzima. Tuko na kitu inaitwa the election set for Saturday Feb date 15 in Addis Ababa, Ethiopia, kesho, si ndio?
Kesho.
Ukikuja tuko na chama inaitwa SADC Members Country. Ukuja zile country zote kuna nini? Kuna ule mtu anavaa hiyo kiti ya AUC na ako kwa hii chama ya SADC. Sasa huyo mtu, wale watu wa SADC wameangalia wakaona zile country zote zenye zinafaa zisupport Raila ndio zinafaa zisupport huyu mtu wa nini? Huyu mtu mwenye anakuja kuania. Ukikuja unaangalia tuko na Angola. Ukuja uangalie tuko na Botswana, tuko na Comoros, tuko na Democratic Republic of Congo, tuko na Eswatini, tuko na Madagascar, tuko na Malawi, tuko na Mauritius, tuko na Mozambique, na tuko na Namibia, na tuko na Seychelles, tuko na South Africa, tuko na United Republic of Tanzania, tuko na Zambia na tuko na Zimbabwe.
Au ndio wanapinga Raila Amolo Odinga AUC?
Saa hii hao ndio wamesema wao wanafaa wapigie mtu wao mwenye ako kwa SADC. Na ukiangalia pale kwa SADC tuko na Tanzania, na Tanzania tulikuwa tunajua Suluhu Hassan atakuja kupigia Raila.
Ni majirani wetu hapa chini.
Ni wajirani wote hapa chini. Sasa ukiangalia ndio hao already ndio hao wamewekwa kwa ile nini?
SADC.
Wamewekwa kwa SADC. Na unajua hii Tanzania ukiangalia SADC vizuri, juzi tumeona pale nini vita pale za M23 pale Kongo, Tanzania ikakimbia mbio ikapeleka nini? Ikapeleka wanajeshi wao. Kumaanisha nini? Hiyo nini ya SADC ni inasimamiwa na South Africa, nini Democratic World imesimamia hiyo nini. Sasa already walipeleka kule na uliona hii SADC wakaenda wakapeleka meeting kule. Sisi af Kenya hatukukuwa na hiyo, hatuko kwa hii chama ya SADC. Sasa ndio sababu tunasema ukikuja tuko na country 49. Toa 16 wenye wangevotia Raila. Tumebaki na wangapi? 33, si ndio? 33. Ule mtu ule nini?
Ukikuja huyu wa Djibouti ako na watu wake watampigia kura.
Wa French.
We French watampigia kura. Ukuja huyo mwenye amewekwa pale, mwenye wamesema kwa hii ni ya SADC, anafaa apigiwe. Ukichukua hii 16 wampigie uongezee wengine, nani atakuwa mshindi, my friend? Si ni huyo tu mwenye ako kwa hii chama ya SADC. Sasa Raila ako wapi? Si sasa ni machozi. Kitu kingine ya pili, sitaki kuficha wa Kenya. Sasa tumeona ule wa Djibouti jana vile alikuwa anaingia huko, aliingia na nani? Na minister foreigner.
Unasema Mohamud wa Djibouti aliingia na
Aliingia na wale manini, alikuwa na prime minister wa foreign affairs, ndio?
bibi yake.
Na bibi yake. Watu wangapi? Wawili na security wawili.
Na Kenya.
Na Kenya sasa, juu sisi tunapenda kimbele mbele na hatunanga hata.
Unasema Kenya wamepeleka kimbelembele, wamepeleka.